Hello family, karibuni tuandae chapati hizi za maji nzuri na tamu sana. Kwenye bakuli langu nimechekecha unga wa ngano vikombe 2, measuring cups zile, lakini itafata vitunguu, majani ya vitunguu utaweka kiasi unachotaka. Mimi nimeweka vijiko takriban 4, lakini pia nitaweka vitunguu maji cha saizi ya kati, nusu ya kitunguu kile cha saizi ya kati. Lakini pia nimeweka mayai mawili. Hizi chapati zinakuwa tamu sana na zina virutubisho vingi kama unavyoona, mboga mboga, protein, carbohydrate vyote viko hapo. Hapo nimeweka chumvi na sukari. Sukari nimeweka vijiko 2, chumvi nimeweka kijiko kimoja, na kijiko nilichotumia ni hicho kidogo cha chai. Baada ya hapo nitaweka margarine au siagi iliyoyeyushwa, nimeweka vijiko 2. Kijiko hicho cho kinachoonekana hapo ndio nilitumia kupima siagi yangu na nikayeyusha. Baada ya hapo nitaweka maziwa, na maziwa niliweka vikombe 2.5. Kwa hiyo kwa vikombe 2 vya unga, maziwa nimetumia vikombe 2.5. Zile zile measuring cups. Baada ya kuweka vitu vyangu vyote nitachanganya. Ni rahisi tu kama unavyoona hapo. Kila kitu unachanganya. Nitachanganya mpaka nitakapohakikisha mchanganyiko wangu umechanganyika vizuri kabisa. Baada ya kuchanganya vizuri, mchanganyiko wako unaonekana hivi. Na kama huna maziwa unaweza ukatumia maji, ni wewe tu. Nitaacha kwa nusu saa au lisaa moja ili flavor idevelop, lakini kama una haraka unaweza ukachoma tu muda huo. Weka pani motoni, ikishapata moto, nimetumia robo kikombe, lakini unaweza kutumia kijiko chochote kilichopo kama hauna access ya hivi vikombe, na utaweka, utasambaza vizuri kwenye pani yako mpaka uhakikishe umesambaa vizuri kabisa kama inavyoonekana hapo kwenye video, na utaacha ukauke hapo juu pawe pakavu kabisa, kusiwe na maji maji. Chapati yako ikishakauka kama hivyo, upande wa juu imekauka kabisa, unaona. Utaigeuza upande wa pili na utaweka mafuta. Mimi nilitumia siagi, lakini unaweza kutumia mafuta ya maji. Kwa utaweka na utayasambaza vizuri ili yaenee kwenye chapati yote, na utageuza geuza kwa dakika kadhaa, dakika 2 mpaka 3, utageuza geuza mpaka pale itakavyoisha. Utageuza pia upande wa pili, utaizungusha kama hivyo unavyozungusha hapo, ili mradi tu na wenyewe huo upande upate mafuta, lakini sio lazima, unaweza kugeuzia tu upande mmoja na ikawa tayari. Kwa baada ya dakika zako 3 2, chapati yako itakuwa tayari. Utafanya hivyo kwa mchanganyiko wako wote na utapata chapati zako kama hizo nzuri, tamu na zina virutubisho vingi sana na ni tamu sana. Bila shaka umejifunza na utajaribu pishi hili. Bye.